Imedhaminiwa na Tecno.
Star wa muziki wa Bongo Flava lakini pia akiwa mkurugenzi wa record label ya WCB Diamond Platnumz Simba. Yes, ana ujumbe wake bwana kwa vijana ambao wamekuwa wanapenda sana kuvaa cheni feki. Na Diamond Platnumz leo hii ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwapa ujumbe huu vijana wote ambao wanavaa cheni feki. Ni ujumbe gani? Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kwa kujuza mengi kuhusiana na burudani. Kikubwa ambacho unaweza kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, lakini pia Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Tupo huko kwa ajili ya kukujuza mengi yanayohusu burudani. Bana, Diamond Platnumz ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Iyoo. Yes, ni ngoma ambayo of course inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na kwenye digital platforms mbalimbali. Ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na cheni mpya ambayo ameinunua. Ni cheni fulani ya kinyama sana ambayo Diamond Platnumz ameinunua, ikiwa na kwa mbele ina muonekano wa Simba, lakini kuna maneno ni kama vile Simba ameng'ata haya maneno ya Simba. Yes, ni maneno ya Simba yameng'atwa na fuvu la Simba. Ni cheni fulani vya kibabe sana, na nyuma kuna picha ya Diamond Platnumz, picha yake mwenyewe ambayo imekuwa ikitrendi sana, picha fulani vya yupo kifua wazi. So Diamond Platnumz ameweka ujumbe huu hapo na kuandika ujumbe huu hapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameandika kwamba stop wearing fake chains young boys, there is a cancer. Kwanza na wahi nini wakati nimeachwa? Hashtag fresh. Yes, kwa Kiswahili tunasema kwamba acheni kuvaa cheni feki vijana, kuna KANSA. Lakini maneno ambayo amemalizia hapa Diamond Platnumz ni maneno ambayo yanapatikana kwenye wimbo mpya ambao ukiangalia video hii utausikia. Ni wimbo mpya wa miondoko ya Amapiano ambayo imetayarishwa na S2 Keys, kama ambavyo inaanza na maneno hayo yanasikika huko nyuma kwamba nirudi vipi nyumbani mapema wakati nimeachwa. So umeelewa? So Diamond Platnumz pia ametujuza kwamba kuna ngoma mpya inakuja ya miondoko ya Amapiano. Baada ya Iyoo kufanya vizuri, basi anakuja kwa Amapiano nyingine. Ujumbe huu wa Diamond Platnumz kuna watu wanatafsiri kama vile ni dongo kwa Harmonize ambaye ameonekana akivaa cheni sana, na cheni zake nyingi watu wamekuwa wakisema kwamba zina kutu zina nini, kwamba jamaa anavaa cheni feki. So ni ujumbe ambao unaonekana kwenda kwa Harmonize kwa mujibu wa watu, comment za watu kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz, na watu wanasema kwamba bwana Diamond umesahau kwamba nawe ushavaga cheni feki. Kama unakumbuka vizuri, juzi kati Sallam SK alisema kwamba kati ya watu ambao walishawahi kuvaa cheni feki ni Diamond Platnumz. Alikuwa anavaa cheni feki sana, lakini sasa hivi anavaa cheni original kwa sababu amepata pesa ya kununua cheni original. So sometimes lazima ufake till you make it, yeah? Lazima ufeki mpaka pale ambapo utaweza kufanikiwa. Japokuwa sasa hivi Diamond anawakataa wenzake kwamba bwana hamna masuala ya kuvaa cheni feki kwa sababu kuna kitu kinaitwa cancer. You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikujuze tu kwamba Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani. Bye bye.